Naam, Waafrika wanaoishi katika mji wa Guangzhou nchini China inaripotiwa kuwa wanafukuzwa katika nyumba zao walizopanga na kulazimishwa kukaa chini ya karantini. China ina wasiwasi wa kupata maambukizi zaidi ya COVID-19 kutoka nje ya nchi wakati inaimarisha zaidi kupima wageni wanaoingia nchini humo. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Today is the second day I have been locked in this room in the name of quarantine.
Ni siku ya pili nimefungiwa hapa, ikidaiwa ni karantini.
Kwa siku mbili, Simon, raia wa Nigeria, amefungiwa katika chumba hiki cha hospitali bila ridhaa yake. Kwa ajili ya kulinda utambulisho wake, ameomba jina lake libadilishwe. Alifukuzwa nyumbani kwake na kulazimishwa kuingia karantini kwa hofu kuwa jamii ya Waafrika walio Guangzhou walikuwa wanasambaza virusi vya corona.
There are some Europeans that are here, like Americans that are here, but they are not forcefully quarantined.
Ni watu wa Ulaya ndio wako hapa na Wamarekani ambao pia wako hapa, lakini hawalazimishwi kukaa karantini.
Anasema amekuwa akiishi Guangzhou kwa miaka 3, hajasafiri hivi karibuni na hajakutana na mtu yeyote mwenye COVID-19. Anasema hakukutwa na virusi, lakini bado amefungiwa ndani.
Yes, so some Ugandans and other Africans, as long as you are black, you are being forced to quarantine.
Kuna baadhi ni raia wa Uganda na Waafrika wengine. Alimradi wewe ni Mwafrika au mweusi, unatakiwa kukaa karantini.
So I still ask our government to help us, if possibly to send a plane to take us home.
Nimeomba serikali yetu kutusaidia, ikiwezekana kututumia ndege kuturudisha nyumbani.
BBC imezungumza na watu kadhaa waliosema wamelazimishwa kukaa karantini bila kujali ikiwa wamekutwa hawana virusi baada ya kupimwa.
Look at the door, they lock it from outside.
Angalia mlangoni, wameufunga kwa nje, siwezi kutoka nje.
Out. Understand? I cannot go out. They lock it from outside right now.
Wamefunga kwa nje.
I'm shaking the door.
Maelfu ya Waafrika wanaishi Guangzhou. Imekuwa ni kitovu cha wafanya biashara kutoka kote barani Afrika kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. China sasa inahofia maambukizi ya COVID-19 yanayoletwa na watu kutoka nje ambayo yanaweza kusababisha mlipuko kwa mara nyingine. Serikali mjini Guangzhou inasema imempima kila Mwafrika katika mji huo. Viongozi wa jumuiya wanasema wamekuwa wakifukuzwa majumbani kwao kwa lazima na kulazimishwa kwenda hotelini. Wasiokuwa na pesa wamekuwa wakilala mitaani. Kampuni ya McDonald's nchini China imeomba radhi kwa tangazo hili walilolitoa kwa wateja katika moja ya matawi yake. Tangazo linasomeka kuwa watu weusi hawatapatiwa huduma. Ubalozi mdogo wa Marekani umewatahadharisha raia wa Marekani wenye asili ya Kiafrika kuepuka kuja mjini Guangzhou. Serikali ya China inasisitiza kuwa China inapinga na haivumilii hata kidogo ubaguzi wa rangi.
中国对非友好的政策没有任何改变。非洲国家和人民对中 国友好的感情也不会有任何动摇。
Sera ya China ya urafiki kwa Afrika haijabadilika na nchi za Kiafrika na watu wake wana hisia za kirafiki kwa China. Hatutawabagua ndugu wa Kiafrika.
我们不会 对非 洲兄 弟歧视。
Kimsingi, wakati wa siku za mwanzoni za mlipuko nchini China, zaidi ya wanafunzi 3,000 wa Kiafrika mjini Hubei na Wuhan walikuwa salama, isipokuwa mtu mmoja aliyeambukizwa na haraka akawa ametibiwa.
初期，中国疫 情流行时，非洲在州武汉的4000名留学生无一人感染。
Japokuwa China imeanza kurejea katika hali ya kawaida baada ya miezi kadhaa ya jamii kujitenga, jamii moja mjini Guangzhou bado imebaki imefungiwa. Zawadi Machibya, BBC.